Ramadhani ni mwezi wa 9 katika kalenda ya Kiislamu, lakini tarehe hubadilika kila mara. Hii ni kwa sababu dini ya Kiislamu hufuata kalenda inayotumia mzunguko wa mwezi, hivyo hubadilika tofauti na kalenda inayotumiwa na mataifa ya Magharibi inayofuata jua. Na Ramadhani imekuwa mwezi huu kwa sababu ndio wakati Qur'an tukufu iliposhushwa kwa mara ya kwanza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramadhani ni moja nguzo kuu tano katika dini ya Kiislamu. Mwezi huo Waislamu hujifunga kula na kunywa kuanzia mawio hadi machweo.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kufunga wakati huo huwawezesha Waislamu kujitolea zaidi katika dini na kumkaribia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kando na kufunga, ni wakati pia kutafakari kiroho, kuswali, kutenda matendo mema na kujumuika na familia na marafiki. Matendo hayo ya toba yanaendana na kuswali sana na kusoma Qur'ani kwa wingi. Kwa wagonjwa, wanaosafiri, wazee, wajawazito, wanaonyonyesha na wanawake wenye hedhi, sio lazima kufunga. Kwa mwaka huu basi hali imekuwa tofauti kabisa kutokana na hali ya ugonjwa wa CORONA kuendelea kupamba kasi duniani kote, huku serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ikizuia shughuli kama kufuturisha, darasa za pamoja, baraza la Idi na shughuli zote zinazofanyika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kutokana na kuukabili mwezi mtukufu wa Ramadhani, vile vile serikali kwa kuzingatia marufuku iliyopigwa mikusanyiko inaendelea kusisitiza marufuku hiyo kwa kuzuia shughuli zote za kufutarisha, darsa za pamoja, pamoja na kusitisha shughuli za baraza la Idi na sherehe zote zinazoambatana na mikusanyiko katika sherehe hizo. Aidha, serikali inasisitiza wazee kutokuwaruhusu watoto wao kutoka kwa shughuli zozote za sherehe ambazo huleta mikusanyiko.
Waumini wa dini ya Kiislamu visiwani Zanzibar, japokuwa na hofu juu ya ugonjwa wa CORONA, bado wamejiandaa vyema kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, huku akiwasihi waumini wa dini hiyo kuendelea kuchukua tahadhari.
Kwa mimi binafsi nimejiandaa vizuri kwa kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, japokuwa kuna haya maradhi, kwa sababu maradhi ni kama maradhi ya kawaida. Kwa hiyo maradhi yatabaki kuwa maradhi na mwezi mtukufu wa Ramadhani utabaki kuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi binafsi nimejiandaa vizuri kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Tufunge kwa salama na amani, alafu katika swala zetu tuzidishe dua, kwa sababu sisi hatuna uwezo wowote. Ikiwa wazungu duniani wameshindwa, duniani wazungu wameshindwa, kuna dawa kuna nini, sijakuwa sie hapa. Kwa hiyo la msingi kweli ni yani kinga ni bora, lakini kwamba huu ugonjwa sasa tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala basi, kwa sababu tuzidishe ibada kwenye misikiti.
Mwezi mtukufu wa Ramadhani, kusema ukweli kidogo mwaka huu tutakuwa tumeathirika waumini, sababu CORONA imechangia kwamba sasa hivi misikiti mingi imefungwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa kweli kiufupi tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee janga hili ili tuweze kwenda misikitini, tuweze kwenda kuipata jamaa pamoja na kuswali swala ya tarawehe.